VATICAN ni mojawapo ya maeneo yenye historia ndefu na yenye ushawishi mkubwa duniani. Kama makao makuu ya Kanisa la Katoliki na makazi rasmi ya Papa, inaonekana kama kitovu cha dini, utamaduni na historia ya Ukristo. Lakini mbali na sura yake ya utakatifu, VATICAN imezungukwa na siri, tuhuma na hata njama za kidunia. Makala hii inachambua kwa kina baadhi ya madai haya, ikitoa mwanga juu ya yale yanayosemekana kufichwa katika ukuta za jiji hili dogo lakini lenye mamlaka makubwa duniani. Moja. Mchawi mkuu wa VATICAN alifanya zaidi ya exorcisms 100,000. Exorcism au kufukuza mapepo ni jambo ambalo wengi hulihusisha na hadithi za kutisha au filamu za uoga, lakini kwa VATICAN hili ni jambo la kawaida kabisa. Mmoja wa watu waliokuwa na ushawishi mkubwa katika eneo hili alikuwa Padri Gabriel Amorth aliyekuwa mkuu wa Exorcists wa VATICAN miaka iliyopita. Alidai kuwa katika miaka yake 60 ya huduma alifanya zaidi ya exorcisms 160,000. Lakini swali linabaki kuwa ni je, hii ni imani ya kidini tu au kuna ukweli wa kisayansi nyuma ya exorcism? Ingawa wengi wanachukulia kuwa ni wazo la enzi za kati, ukweli ni kwamba VATICAN bado ina programu rasmi za mifumo ya exorcisms na hata mnamo mwaka 2018 ilifanya warsha ya kimataifa iliyowahusisha mapadri 250 kutoka kote duniani. Hii inaonyesha kuwa bado kuna imani kubwa juu ya uwepo wa pepo na mbinu za kuyakabili. Mbili, VATICAN iliwasaidia wahalifu wa kijeshi wa Nazi kukimbia. Baada ya vita vikuu vya pili vya dunia, maelfu ya maofisa wa Nazi walitoroka Ulaya wakihofia kukamatwa na majeshi ya washirika. Kwa muda mrefu kumekuwa na madai kwamba VATICAN ilihusika katika kusaidia baadhi yao kutorokea Marekani Kusini, hasa Argentina, Chile pamoja na Brazil. Mtafiti wa Harvard Gerald Steinacher aliandika kitabu kilichotoa ushahidi wa nyaraka zilizoonyesha kuwa VATICAN ilitoa hati za kusafiria kwa baadhi ya maafisa wa Nazi. Sababu zinazotolewa ni kwamba VATICAN ilihofia kuenea kwa ukomunisti wa Kisovieti, hivyo ilikuwa tayari kushirikiana na Wanazi waliotoroka ili kuhifadhi Ukristo wa Ulaya. Hata hivyo, VATICAN haijawahi kukiri rasmi madai haya, lakini historia inaonyesha kuwa dikteta wa Argentina Juan Peron alikuwa na uhusiano wa karibu na kanisa la Katoliki na huenda alihusika katika mpango huu. Tatu, VATICAN ilitengeneza pesa kutokana na Holocaust. Mbali na kusaidia Wanazi kutoroka, VATICAN pia inadaiwa kuwa ilihusika katika ufisadi wa kifedha uliohusiana na Holocaust. Kwa mujibu wa Gerald Posner, mwandishi wa habari wa Marekani, mshauri wa kifedha wa VATICAN Bernardino Nogara alihusika katika mpango wa kuweka pesa zilizotokana na mali za Wayahudi waliouawa katika Holocaust. VATICAN inaaminika kuwa iliwekeza katika makampuni ya bima ya Italia ambayo yalinyakua mali za Wayahudi waliouawa huku ikivuna faida bila kuwajibika kwa namna yoyote. Hili ni jambo linaloibua mjadala mkubwa. Je, jiji hili lilifumbia macho unyama huu kwa sababu ya maslahi yake ya kifedha? Nne, kashfa za benki ya VATICAN. Benki kuu ya VATICAN inayojulikana kama Institute for the Works of Religion IOR imehusishwa na kashfa mbalimbali za kifedha kwa miaka mingi. Mojawapo ya tuhuma kubwa ni kwamba VATICAN ilipokea fedha kutoka kwa Hitler kama kodi ya kanisa, kiasi ambacho kilihifadhiwa katika benki hii ili kuepuka ufuatiliaji wa mabenki ya Magharibi. Pia benki hii inasemekana kuwa ilificha mabilioni ya dola na maelezo ya akaunti hizo hayajawahi kuwekwa wazi kwa umma. Hili linazua gumzo na maswali: je, VATICAN kweli inafuata mafundisho ya Kikristo kuhusu haki na uwazi au imejiingiza katika ulimwengu wa fedha kwa siri? Tano, kashfa la Vatileaks. Mnamo mwaka 2012 kitabu kiitwacho His Holiness kilichapishwa kikifichua nyaraka za siri za Papa Benedict wa 16. Hizi nyaraka zilivuja kupitia mtumishi wake wa karibu, butler wake binafsi. Kilichogunduliwa kilikuwa cha kutisha.
Kulikuwa na mtandao wa watu waliokuwa wakiwateka nyara maaskofu wa Kikatoliki waliokiuka nadhiri zao za useja kwa uhusiano wa jinsia moja. Viongozi hawa walitishiwa na kutapeliwa kwa siri. Kashfa hii ilisababisha Papa Benedict wa 16 kujiuzulu mwaka 2013, jambo ambalo halikuwahi kufanyika kwa miaka zaidi ya 600 katika historia ya kanisa la Katoliki. Sita. Mahakama ya siri ya VATICAN, The Apostolic Penitentiary. Kwa muda mrefu kanisa la Katoliki limekuwa likifanya kesi za siri kuhusu dhambi fulani ambazo ni nzito sana kiasi kwamba zinaweza tu kusamehewa na Papa mwenyewe. Mahakama hii inayoitwa Apostolic Penitentiary ilianzishwa mwaka 1179 lakini iliendelea kuwa siri hadi ilipofichuliwa mwaka 2009. Baadhi ya dhambi zinazoshughulikiwa ni kama kujaribu kumuua papa na vilevile padri kufichua dhambi za muungamaji. Mahakama hii inaonyesha kuwa VATICAN ina mfumo wake wa haki wa siri unaofanya maamuzi juu ya mambo yanayochukuliwa kuwa mazito zaidi. Saba. Kesi ya maiti ya Papa Formosus. Mnamo mwaka 897, Papa Formosus aliwekwa kizimbani miezi 7 baada ya kufariki. Katika kinachojulikana kama Cadaver Synod, maiti yake ilifukuliwa ikavalishwa mavazi rasmi ya kipapa na kuwekwa mahakamani. Hii ilikuwa ni njama ya Papa Stephen wa sita aliyekuwa mpinzani wake. Papa Formosus alihukumiwa kuwa hakuwa na sifa za kuwa papa, hivyo maagizo yake yote yalifutwa na mwili wake ulitupwa kwenye mto Tiber au mto Tiber. Mbali na kashfa zilizothibitishwa, kuna uvumi na nadharia nyingine za njama kuhusu VATICAN zikiwemo: moja, Yesu hakuwahi kuwepo. Wengine wanaamini kwamba VATICAN ina nyaraka zinazoonyesha kuwa Yesu hakuwahi kuwa mtumishi halisi. Mbili, ushahidi wa viumbe wa nje ya dunia. Kuna madai kwamba VATICAN ina mabaki ya viumbe wa ajabu ambao wako nje ya dunia tuliyopo sasa. Tatu, makavazi makubwa ya picha za pornografia. Ripoti zinasema kuwa VATICAN ina mkusanyiko mkubwa wa picha za ngono. Nne, ushirikiano wa Illuminati. Wapo wanaodai kuwa VATICAN imeingiliwa na Illuminati. Tano, ina mashine ya kusafiria muda, time traveler. Nadharia za njama zinadai kuwa mashine ya kutazama zamani na siku zijazo, yani time traveler, ipo VATICAN. VATICAN ni taasisi yenye historia ndefu, yenye nguvu kubwa, lakini pia yenye siri nyingi. Baadhi ya madai haya yanaweza kuwa ya kweli, mengine yanaweza kuwa uzushi, lakini jambo moja liko wazi: VATICAN sio tu kitovu cha dini, bali pia kitovu cha historia, siasa na inavyoonekana hata fitina. Endelea kusubscribe kwenye chaneli hii, kulike pamoja na kushare contents zetu ili usipitwe na makala mengi kwenye chaneli hii.